Akizungumza na viongozi mbalimbali wa serikali ndani ya mkoa wa Njombe, Mahiga amesema kuwa usajili wa vifo ni muhimu sana katika jamii, kwani cheti cha kifo husaidia ndugu wa marehemu kupata haki zao za msingi mara baada ya ndugu yao kufariki. Hivyo Wizara ya Katiba na Sheria itaendelea kushirikiana na RITA kuhakikisha kuwa zoezi la kusajili vifo linafanyika mara tu baada ya kifo kinapotokea. Aidha, Waziri Mahiga amesema kuwa serikali nayo inahitaji kupata taarifa za vifo ili kujua idadi ya watu waliofariki katika taifa lake, lakini pia taarifa hizo husaidia serikali kupata takwimu za idadi ya watu waliofariki na idadi ya watu wanaozaliwa.
Umuhimu wa usajili wa kifo unaendelea kuongezeka kwa wanafunzi wanaoomba mikopo ya masomo, waliofiwa na wazazi au mzazi mmoja hutakiwa kuwasilisha uthibitisho wa cheti cha kifo ili mtoto huyo aweze kusaidiwa ipasavyo. Ndugu washiriki, pamoja na manufaa yanayopatikana, serikali nayo inahitaji taarifa za takwimu za vifo. Kwanza kusaidia katika kupata takwimu za idadi ya watu, baadaye idadi yake kutolewa katika idadi ya watu waliozaliwa.
Ruti Msafiri ambaye ni mkuu wa wilaya ya Njombe akiwa amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Sendeka amesema kuwa jamii mkoani Njombe itaendelea kuelimishwa juu ya umuhimu wa usajili wa matukio ya vifo vya ndugu zao, huku akiwakumbusha wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuwa wao ndio nguzo kubwa katika zoezi hilo.
Mheshimiwa Waziri, mpango wa usajili wa vifo ni wa kudumu katika halmashauri zote. Tumejipanga kuendelea kutekeleza sambamba na usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Hivyo nachukua nafasi hii kuwakumbusha tena wakurugenzi wa halmashauri kwa usajili huu uko chini ya ofisi zenu, na hivyo tuendelee kusimamia kikamilifu na kwa ufanisi mkubwa kama tulivyofanya mwanzo. Pia waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuendeleze zoezi la ufuatiliaji kuhakikisha halmashauri zetu hazirudi nyuma katika kutekeleza mpango huu wa kudumu.
Amy Watson ni afisa kutoka wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA makao makuu, anasema kuwa kumekuwa na changamoto ya uelewa kutoka kwa wananchi na hivyo kuathiri zoezi hili kwa kiwango kikubwa.
Lakini kutokana na changamoto ya uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa kusajili matukio haya, mwitikio umekuwa mdogo sana. Watu wengi, wananchi wengi hawajui umuhimu wa kwa nini wasajili kifo. Lakini kusajili kifo kunasaidia mwananchi mwenyewe kuwa na kumbukumbu ya tarehe ya kifo kilipotokea, lakini tukio la kusajili pia linaambatana na utoaji wa nyaraka ya cheti cha kifo.
Baadhi ya viongozi kutoka halmashauri mbalimbali walioshiriki katika kikao hicho wamesema kuwa bado elimu inahitajika kwa kiwango cha juu, hasa katika ngazi ya chini kabisa ya serikali, ili elimu iwafikie wananchi kwa uhakika na kufahamu umuhimu wa kusajili matukio ya vifo.
Wangu ni kwamba tusichoke, counseling ya kina yatakuwa iendelee, ikiwa ni pamoja na faida, mtu yule kumuelewesha vizuri ajue faida hasa na hasara za kutokupata ile kitu ni nini.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na Hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.